Jiunga nami kunifata kufata mahubiri ya kwa nyakati na kama na hizi. Tunasema Mungu kwanza kubariki. Mimi ni Makasani Jacob, napatikana hapa Butembo, na sasa ninakuwa na somo nzuri ile ambayo nilipenda ni share na wewe, kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba ni sharti tutangaze neno la Mungu na tutangaze habari njema kwa kila mtu yoyote ambaye hakika ni kiumbe cha Mungu, ule ambaye ameumbwa na Mungu, ni sharti tumtangazie kweli ya Injili ili Yesu atakapokuja, ni sharti pia kila mtu apate fikia neema ya kupata uzima wa milele. Ndiyo maana kwa siku ya leo kokote ambako niko nakuwa napita, watu wengi wananiambia, wanasema, sasa weye wakati uko nahubiri unaambia watu hata kama mtu alianguka iko mzambi atafika mbinguni. Mtu akiamini Yesu hata kama anaishi namna gani atafika mbinguni. Ninaona watu wengi wananistaki na wanaleta maneno mengine ile ambayo labda iko kinyume ya Biblia na kinyume ile ambayo mimi ninasema. Kwa sababu wakati ninapohubiri ninatangaza kweli kuhusu wokovu, nikisema kwamba Mkristo wakati ameamini Yesu, wakati amekubali Yesu, Biblia na kweli ya Biblia inasema kwamba ana uzima wa milele. Ana uzima wa milele. Na wakati nimefata utafiti wangu pamoja na uwezo wa Roho Mtakatifu, nimekuta kwamba uzima wa milele ni kitu ambacho hakina mwisho. Kitu cha milele ni kitu kenye hakina mwanzo hata mwisho. Biblia inasema kwamba Yesu yeye ni wa milele. Yaani Mungu yeye ni wa milele, hana mwanzo na hana mwisho, na ametuletea uzima wa milele. Na sasa wakati ninatafsiri wokovu, hiyo maswali ambayo watu walikuwa wananiuliza, nilipenda nipitize somo hii. Wakati utasikia kumwisho, utie commentaire, uandike commentaire, inaomba uifate vizuri, utie commentaire, na kwa mwisho mimi katika hiyo ulizo ambayo utaniuliza katika commentaire yako, mimi nitakujibia pamoja na uongozi wa Mungu wetu ambaye ni Yesu Kristo. Kwa sababu watu wengine wanasema kwamba wokovu, wanasema kwamba wakati mtu ameokolewa, akifanya nishati ashike amri 10, ashike amri zote za Mungu. Wakati mtu mwenye iko na wokovu ashike wokovu, ashike sheria yote ya Mungu, akiacha hata moja pale atakuwa tayari anapotea, na siku Yesu anapokuja huyu mtu hatashiriki uzima wa milele, ataenda katika hukumu. Lakini tunapoona hiyo kweli ya Biblia, je, Biblia inasema vile? Kuna kwa wengine wanasema mtu asipoheshimu kanuni fulani ile ambayo fulani alisemaka, mtumishi fulani alisemaka, ule mtu hana wokovu, ule mtu kabisa hana wokovu, hatafika katika paradiso. Sasa tunasema je, Biblia nayo inasema nini? Kwa sababu hatuwezi tukatembea kulingana na akili za wanadamu, hapana. Tunapashwa tembea kulingana na neno la Mungu ile iliyoandikwa. Amen. Ile iliyoandikwa ndiyo yetu, lakini ile ambayo haiandikwe, inayotokana na vichwa vya watu kulingana na siasa. Mtu alienda soma, wanaenda kwenye shule, wanaenda soma, alafu wanaleta vitu wanavitia kwenye vichwa vya watu, na ninyi watu mnadhania kwamba wakati kwa sababu fulani amesema jambo hili hivi, kama sishike hii ambayo ameniambia nitaenda katika hukumu. Hiyo ni yake, lakini jiulize, ile yenye wanakufundishaka mkanisa yako, je, ni hiyo ndiyo inapatikana katika Biblia?
Maana wengine wanasema kama mtu hashike sakramenti yote, hakika ule mtu hana uzima wa milele. Je, Biblia inasema nini nayo? Wengine wanasema wakati mtu iko na wokovu, ameamini, iko na wokovu, amekubali Yesu. Sasa huyu mtu akianguka katika dhambi fulani, huyu mtu ataenda katika moto, hana tena uzima wa milele. Uzima wa milele hautakuwa kwake. Sasa wakati tunauliza Biblia, je, hiyo ni kweli? Kwa sababu wakati tunakuta Biblia, tunaenda kuta watu wengi, hata Wakristo wa kwanza walianguka. Petro alianguka, Paulo alianguka, Anania na Safira walianguka, Wakristo wengi wengi. Alafu mtu anaposema kwamba wakati mtu ni Mkristo akianguka kidogo, hapo ataenda hana tena uzima wa milele, ataenda katika moto, huyo mtu ni muongo. Sasa hiyo mambo yote ndio itatusukuma tujue kama wokovu ni nini na tujue kweli ya nini ya maandiko. Wengine wanaleta maandiko mbalimbali ya kuchanganya vichwa vya watu. Wanasema kwamba andiko fulani inasema hivi, ukisema hivi, hey, mtu akifanya hivi ataenda katika hukumu. Je, ni andiko gani? Kwa mfano wanaleta hii andiko, kwa mfano Wagalatia sura 5 mstari wa 19 kuendelea. Hapa ambapo inasema wazini, washerati, walevi, watu gani hawa Paulo anasema nawaambia mbele ya wakati kwamba watu wanaofanya mambo haya hawatarithi ufalme wa Mungu. Sasa wakati analeta ile andiko tu moja, anaishia pale, anaileta pasipo kuelewa kama Paulo alisema nini. Hiyo kwa nini? Analeta Wakorintho wa kwanza sura 6 mstari wa 9 mpaka 11. Hey, wale wakaidi wanaofanya hivi na hivi hawataingia katika ufalme wa Mungu. Je, umefuata andiko? Eske katika Kifaransa kuna ile ambao wanaita context ya chapter. Unafuata hiyo shairi yote. Je, Paulo alikuwa anaongelea nini? Alafu unakamata tu ka shairi kamoya unatembea nako, hawatariti wale hawatariti. Je, unajua Paulo alikuwa anazungumzia nini? Je, alikuwa anazungumzia wokovu? Amina. Nataka sasa kwa siku ya leo ujue kweli wokovu ni nini, ama wokovu ni nani? Wanaleta ingine andiko, nakumbuka katika kitabu cha Waebrania sura 6 mstari wa kwanza kuendelea. Hey, kama mtu akianguka haiwezekani hata akitubu. Sasa nina waulizaka sasa fulani katika Biblia, Petro wakati alianguka naye manake sasa Petro katika moto alikata sikio ya mtu, akakata sikio ya mtu. Biblia kwingine unasikia Biblia Paulo anasema kwamba Petro alistahili hukumu, alienda kinyume ya kweli. Manake naye alifanya dhambi. Sasa manake sasa Petro naye iko katika moto. Kamate Davidi wakati alienda fanya dhambi, ni dhambi. Wakati alienda chukua mke wa Uria, Bathsheba, si alifanya dhambi? Manake tuseme sasa Davidi naye iko moto. Eputamu Davidi ndio mnatokea Yesu mwenye sie tunaabudu kama Mungu. Mkitabu cha Waebrania sura yake ile ya 8 unaenda sikia kwamba Mungu iko naenda sema kwamba Daudi alikuwa mtumishi wake, l'homme selon mon cœur, mtumishi wangu kwa moyo wangu ambaye nimependa sana. Yaani watu wanafata Biblia kinyume na kwa jinsi Biblia inavyosema. Au angalia katika Biblia, Yuda alipoteza wokovu. Hey, wokovu wako hakukuwa tena na uzima wa milele. Oh, Anania na Safira, hey, walikufa pale pale, walikosa uzima wa milele. Je, unajua kweli ya Biblia? Ndio maana ninapenda kila mtu anifate kwa somo hii na ujue kweli, na hii kweli ya Biblia itakuweka huru. Wokovu ni nini? Tusome maandiko matakatifu. Ninaanza katika kitabu cha Zaburi. Zaburi Sura yake ni ya 27. Sura yake ya 27 na mstari wake wa kwanza. Tujue kama wokovu ni nini ama ni nani wokovu. Wanasema ule iko na wokovu. Kwa Kifaransa wanaita salut, il a le salut. Kwa Kiingereza salvation, he has the salvation. Wokovu, wokovu ni nini? Zaburi 27 na mstari wake wa kwanza inasomeka hivi: Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nitaogopa nani? Nasikia huyo ni mtumishi Daudi iko nasema, Zaburi ya Daudi. Anasema Bwana yeye ndiye nuru yake na Bwana yeye ndiye wokovu wake. Wokovu wake. Maki Daudi anarekonetre kusema kwamba Bwana, or Bwana ni mmoja na Bwana ndiye Mungu muumbaji. Anasema kwamba Bwana yeye ndiye wokovu wake. Yaani Bwana yeye ndiye anamuokoa, yeye ndiye anamuokoaka, yeye ndiye wokovu wake. Daudi anasema kwamba Mungu yeye mwenyewe ndiye wokovu. Wokovu wa Daudi ni Mungu. Anasema Bwana yeye ndiye wokovu wangu, nitaogopa nani? Daudi anasema kwamba wokovu wake ni nani? Ni Mungu. Mungu yeye ndiye wokovu. Ile ni shairi ya kwanza. Anaonyesha kwamba wokovu haiko mwanadamu. Yaani wokovu ni mtu ule ambaye amekuya kuokoa. Ndio Daudi anasema kwamba wokovu haiko mtu mwingine, Mungu yeye peke peke, yeye ndiye wokovu. Yaani yeye ndiye wa kuokoa, yeye ndiye anafikiza mtu katika uzima yake. Yaani Mungu yeye peke peke, yeye ndiye wokovu. Amina, amina. Tuendelee na usomi ili uelewe kama wokovu ni nini na wokovu kama ni nani. Tuko nasoma tu Biblia paske inaomba tunaenda na Biblia. Biblia ndiyo itupatie jibu ya mwisho. Hapana padri wako, hapana pastori wako, hapana tamia, lakini tusome Biblia, maana watu wa Mungu wanapaswa fuata ile iliyoandikwa, maana Biblia inasema tusiende mbali na ile iliyoandikwa, yani ile inayoandikwa njo kweli na ile ndiyo tunaweza tukafuata. Zaburi 42 mstari wa 11. Fuata somo, inasomeka hivi. Inasema, kwa nini, huyu ni mtu iko anasema na nafsi yake, kwa nini unainama nafsi yangu? Kwa nini unafadhaika ndani yangu? Utumainie Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu. Kusaidia kwa uso wangu, kusaidia ama wokovu wangu ni Mungu yeye mwenyewe. Amina. Anaenda reconnaître kwamba wokovu, yani yule ambaye anakumsaidiaka wa kumsaidia sosali, wokovu yake haiko mtu mwingine lakini ni Yesu Kristo, yani ni Mungu yeye peke peke, yeye njo wokovu. Yani wakikwambia uko na wokovu, je, umepata uko na ameokolewa, yani iko na wokovu, ameokolewa na amejua kwamba Mungu yeye ndiye mwokozi wake, wokovu wangu. Daudi anasema Mungu ndiye wokovu wangu, yeye ndiye mwokozi wangu, yeye ndio ananiokoa, yeye ndio ananiprotejaka, yeye ndio ananipatiaka nguvu ya kuishi. Bwana ndiye wokovu wangu. Hapa anasema kwamba Bwana, yani Bwana yeye mwenyewe, hapana mwanadamu, hapana mtu mwingine, hapana tabia. Amina. Maana wengine wanasema wokovu ni tabia, wala ni mwenendo, kutembea kwa mwenendo, labda kwa upole, kusema kwa upole, kutoa sadaka, kufanya nini, kufanya nini na nini. Hiyo sio wokovu. Lakini hapa Daudi anatuambia kwamba Mungu yeye peke peke, yeye ndio wokovu, yeye ndio salut. So c'est Dieu lui-même qui est notre salut. Is God himself is our salvation. Hakuna Mungu mwingine ambaye aliye wokovu wetu, ni Mungu yeye peke peke, yeye ndio wokovu wetu. Okay.
Tuendeleshe somo. Kamata Zaburi tena. Zaburi paske Daudi huyu mwana wa Yesu, Biblia ilikuwa anasema kwamba kwake ndiko kutatokea yule ambaye atakuja okoa, na ndiyo maana Yesu alikuja akaitwa mwana wa nani? Wa Daudi. Okay. Zaburi sura yake ni ya 62, 62, mstari wake hata ngapi? Tunaweza kamata mstari wake wa pili, naamini wa pili inasomeka hivi. Yeye naweza anzia kwa mstari wa kwanza, inasomeka hivi: nafsi yangu inangojea Mungu tu, wokovu wangu unatoka kwake. Mstari wa pili inasomeka hivi: yeye tu ni mwamba wangu na wokovu wangu, yeye ni ngome yangu, sitatikisika sana. Hapa Daudi anarekoneta, anasema kwamba Bwana yeye ndiye wokovu wangu, c'est lui mon salut. Yaani wakisema uko na salut, wala wakasema weye uko na Mungu, samani uko na wokovu, inamaanisha uko na Mungu yeye wote mzima. Uko na Mungu yeye wote. Vedire haikusema Mungu iko kule na wokovu, vedire uko na Mungu yeye peke peke mweye. Wokovu ni Mungu, haiko comportement. Mjuu mtu alikuwa na comportement ya mzuri, iko na tabia ya mzuri, anasaidia wajane, anasaidia mayatima. Hiyo sio wokovu, hiyo haiko wokovu, kwa sababu hata watu wa dunia wale ambao hawajui Yesu, wale ambao hawajaamini na Yesu, hawajabatiziwa kwa jina la Yesu, pia nao wanasaidiana, wana tabia nzuri, hawataingia katika uasherati, wanasaidia majane mayatima, wanasaidiana, hawakoseani. Hiyo haimaanishi kwamba hao pia wana wokovu. Wokovu, Daudi anasema kwamba ni Mungu. Mungu ndiye wokovu wangu. Veut dire wokovu ni mtu. C'est une personne, c'est un être divin. Amen, amen. Le salut, c'est un être divin. C'est un être divin. Daudi anasema Bwana ndiye wokovu wangu. Tukamate mstari wake wa 7, inasema hivi: kwa maana Mungu ni wokovu wangu na utukufu wangu, mwamba wangu wa nguvu yangu na kimbilio langu ni kwa Mungu. Anaenda endelea kusema kwamba Mungu yeye mwenyewe, yeye ndiye wokovu wake, hakuna mwingine. Vedire wokovu wake, kuokolewa kwake ni Mungu yeye peke peke. C'est Dieu seul qui est son salut. Veut dire Mungu yeye peke peke, yeye ndio wokovu wake. Amina, amina. Yeye ndio wokovu. Veut dire wokovu c'est Dieu lui-même. Mungu ndio wokovu. C'est Dieu qui est le salut, le salut des hommes. Wokovu ya wanadamu, haiko mtu mwingine, c'est Dieu lui-même. Mtu asikwambia aseme wokovu ni wewe. Hapana, hapana. Atakwambia hauna wokovu. Kabisa huyu hakaokolewa. Huyu hana wokovu. Basi wewe utaniambia mimi siakaokolewa. Mungu anasema yeye ndio wokovu. Kama niko na Yesu, Paulo anasema si mimi ninayeishi, lakini ni Kristo anayekuwa ndani yangu. Vedire Mungu yeye peke peke, yeye ndio salut ambaye anakaa ndani yetu, yeye ndiye wokovu wetu. Amina, amina. Ninaweza tukaongeza shairi nyingine mbili ama moja ya kutusaidia kuelewa kwamba wokovu haiko mtu mwingine, sio wewe. Mwanadamu hawezi kuwa wokovu yake, ama mimi nitajiokoa. Hapana, we hautajiokoa kujitosha katika umbaraga, we hautajiokoa kujitosha katika umaskini, kujitosha katika hali ya dhambi, kujitosha katika hali ya uchawi, hali ya ulevi, ya uvuta sigara. Wewe hauna ile uwezo. Lakini Biblia, Daudi anasema Mungu ndiye wokovu wangu. Yaani yeye ndiye amekuja kukuya okoa wanadamu. Na Biblia wakasema kwamba una wokovu, inamaanisha kwamba Mungu ni pamoja na wewe na kwamba Mungu ni ndani yako, yeye ndiye wokovu. Yaani wokovu haiko wewe, wokovu ni Mungu yeye peke peke. Amina. Tusome kitabu cha Isaya. Isaya naamini sura 12 mstari wa 2. Inasomeka hivi: tazama, Mungu ndiye wokovu wangu. Mungu Ndiyo wokovu wangu, nitamtumainia na sitaogopa tena. Bwana ndiye wokovu wangu. Bwana ndiye wokovu. Donc le salut c'est Dieu. Definition ya salut, hatutasema kwamba kufafanua wokovu ni kusema wokovu ni kutoka katika nini na nini. Hiyo ni ufafanuzi wa dini, lakini ufafanuzi wa kweli ya Biblia inamaanisha kwamba wokovu, definition ya salut, le salut c'est Dieu. Le salut c'est Dieu lui-même. Donc tukitafuta wokovu ni nani? Ni Mungu, c'est Dieu lui-même. Hapa unaenda kuta kwamba huyu ni mtu kunasema kwamba Mungu ndiye wokovu wangu na hakuna mtu yule ambaye ninaweza nikamwogopa. Yesu Kristo yeye ndiye wokovu. Mungu yeye peke peke, yeye ndiye wokovu na yeye ndiye wokovu ya wanadamu. Mwenye amekuya okoa wanadamu, haiko sie wanadamu ndio wokovu, lakini wokovu ni Mungu. Amina, wokovu ni Mungu. Mwenye alikia okoa wanadamu ni Mungu. Yeye ndiye wokovu ya wanadamu. Wanadamu wakibauliza wokovu wenu ni nani? Sie wanadamu wa Kristo wa kweli tunasema notre salut c'est Dieu. C'est Dieu qui est notre salut. Wokovu wetu ni Mungu. Wokovu wetu ni Mungu. Our salvation is God himself. Tunaendelea kuenda kufahamia kwamba wokovu alikuwa ni Mungu yeye peke peke, na yeye ndio anaendelea kukua wokovu ya watu kudunia. Hii ni hapa enote, hakuna mwingine, ni Mungu yeye peke peke. Tuangalie hapa katika kitabu cha Luka. Naamini Luka sura 2 na mstari wake wa 29. Luke chapitre 2 verset, tukamate verset yake Luke chapitre 2, Luka sura yake, Luke chapter 2 from 28 up to 29. I think there we'll get something about the salvation. Tunaweza kamata hiyo Luka pale, Luke chapitre 2. Tuende kuta kwamba wokovu ni nani. Mtu asikudanganye wapendwa. Inaomba kusoma Biblia. Wakati unasoma Biblia, Yesu anasema wakati unajua kweli, unakuwa mwanafunzi wa Yesu. Yesu ameishi ndani yako, yeye wokovu wako. Hautadanganyiwa tena. Dini haitakudanganya, mtumishi wako hatakudanganya, padri wako hatakudanganya hata kidogo. Nakupatia onyo, uwe mwanafunzi wa Kristo. Penda maneno ya Mungu, penda kusoma sana. Omba Yesu unipatie nguvu na uwezo ya kusoma neno lako. Utajua kweli na kweli itakuweka huru. Tukamate kitabu kile kia Luka sura 2:28 mpaka 29. Tuangalie, tunaweza anzia kwa mstari wake wa 25 ili tuelewe kama wokovu ni nini ama wokovu ni nani. Okay, inasomeka hivi. Tazama, mtu alikuwa katika Yerusalema aliyeitwa Simoni, na yule mtu alikuwa mwenye haki na mwenye haki na wema, akingoja faraja ya Israeli. Na Roho Mtakatifu alikuwa pamoja naye, likafunuliwa kwake kwa Roho Mtakatifu asione kufa hata ameona Kristo wa Bwana. Naye akikuja akiongozwa na Roho katika hekalu, na wakati wazazi walipoleta mtoto Yesu wamfanyie kama ilivyo desturi ya Torati, yeye mwenyewe akamtoa katika mikono yake, akasifu Mungu akisema. Huyu ni mtu mwenye wanaita Simeoni mwenye alikuwa kanalishaka ngojea ujio wa Masia, yaani Kristo. Daire Simeoni wanamuita iko parmi ba prophète de nativité, yaani ba prophète walikuwa wanangojea kuzaliwa kwa Masia. Huyu ni Simeoni, iko nangojea ile siku, Sasa Biblia inasema roho ya Mungu ikamfunulia kwamba aende katika hekalu, mutemple ya Yerusalemu. Kumbe ile siku anafika mwa ile temple ya Yerusalemu, njo bazazi Maria na Joseph biko na kuya presenter Jésus selon sheria ya Musa kwamba nishati mtoto kwa siku fulani aende oneshewa katika hekalu abarikiwe na wazee. Asa msikie wakati Simeoni amefika kutemple, wazazi wa Yesu wameleta Yesu akiwa ni mtoto mdogo, wanamuleta, wanampokeza yeye, wanampatia Simeoni. Sikia maneno yilitoka mkinywa cha Simeoni. Tukamate verse 29. Inasomeka hivi. Sasa Simeoni anasema mkinywa yake, sikia kisi anasema. Sasa Bwana, uruhusu mtumishi wako aende kwa utulivu kama ulivyosema. Verse 30. Kwa sababu macho yangu, usisahau neno macho yangu. Simeoni njiko nasema macho yangu, macho yangu, macho yangu yameona wokovu wako ulioweka tayari mbele ya macho ya watu wote, nuru ya kuangazia mataifa na kwa utukufu wa watu wote wako wa Israeli. Unasikia? Vedir wakati anakamata Yesu, tuko najua, tuko najifunza kama wokovu ni nini. Anakamata Yesu mu mikono yake. Maneno nyiko nasema juu inanifurahisha. Aseme ruhusu mtumishi wako, maana macho yangu imeona wokovu, imeona wokovu wako, wokovu wako. Bo, mu mikono yake mulikuwa nani? Yesu ndio alikuwa mu mikono yake. Manake wokovu ni ule Yesu mwenye alikuwa mu mikono yake. Maana mpaske mu maombi yake amesema macho yangu imeona wokovu wako. Macho yangu imeona wokovu wako. Vedi mwenye alikuwa mu mikono ya ule Simeoni ndio wanaita wokovu. Et pourtant kule kwenye tumetoka kusoma Biblia inasema kwamba Mungu wewe ndiye wokovu wangu. Mungu wewe ndiye wokovu wangu. Hapa Simeoni anaenda konfirme ule Mungu mwenye amefika kudunia. Aseme tazama macho yangu yameona wokovu wako. Imeona wokovu wako. Et pourtant kule David alisema Bwana yeye ndiye wokovu wangu. Donc le Dieu Mungu yeye ndiye wokovu. Na hapa ameona wokovu. Maana yake ameona wokovu katika mikono yake. Ameona Mungu yeye peke peke katika nini? Katika mikono yake. Amina. Wokovu ni nani? Tunakuta kwamba Yesu yeye peke peke, un être divin, ule mwenye alitoka mbinguni, yeye ndio nani? Wokovu. Le salut, c'est lui mwenye alitoka wapi? Mbinguni. Andiko yengine ya kuambatana na ile, tukamate hii kitabu kimoya cha Luka, Luka 19 ama Luka 19, tunaweza sema vile 19 kuanzia mstari wake wa 6 mpaka mstari wake wa 9. Inasomeka hivi katika jina la Yesu. Inasema, akashuka upesi, Zakayo akampokea kwa furaha. Na wakati walipoona wote walinungunika wakisema, ameingia kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama nusu ya mali zangu ninawapa maskini, na kama nikitoa kitu cha mtu kwa kumsingizia uongo, ninamrudishia mara 4. Mstari wa 9, msikie Yesu anajibia Zakayo, anasema hivi. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika katika nyumba hii, kwani yeye pia ni mwana wa Abrahamu vile vile. Hapa si ni Yesu iko mwakati iko mnyumba ya nani? Ya Zakayo. Wakati iko mule mnyumba ya Zakayo, tukumbuke kule Simeoni alisema ni macho yangu imeona wokovu. Yaani wokovu kule tusikia wokovu ni Mungu yeye peke peke. Hapa Zakayo, Yesu amefika mnyumba ya nani? Ya Zakayo. Wakati Zakayo anafurahia ile wokovu, amepokea Yesu munyumba yake. Yesu anamkonfirmia, amesema leo wokovu umefika katika nyumba yako, katika nyumba hii.
Maana wewe pia uko mwana wa Abraham. Et pourtant mwenye alikuwa mnyumba ya Zakayo c'était qui? C'était Jésus. Jésus ndio mwenye alikuwa mnyumba ya nani? Ya Zakayo. Amina, amina. Yesu ndio wokovu yenye ilikuwa katika nyumba ya nani? Ya Zakayo. Yaani wokovu ni Yesu yeye peke peke. Mtu akikuuliza wokovu ni nani? Wokovu c'est Dieu lui-même, c'est Jésus-Christ lui-même. Yeye ndio wokovu, yeye ndio salia wanadamu. Wakati wanasema uko na wokovu, itika mie kama uko wa Yesu, sema mie niko na wokovu na wokovu wangu ni Yesu Kristo. Or Yesu Kristo yeye ndio Mungu. Na Daudi alisema Mungu ndiye wokovu wangu. Yaani wokovu ni Yesu, yeye ndio Mungu. Amina, amina. Yaani mwenye alikuwa mnyumba ya Zakayo ni nani? Yesu anasema leo wokovu umeingia katika nyumba hii. Wokovu, kuokolewa, wakukuya okoa, wokovu imefika katika nyumba hii. Et pourtant mwenye alikuwa mnyumba yake c'était qui? Jésus. Simeo anakamata hivi nani Yesu mu mikono hivi angali bebe. Anasema oh, macho yangu imeona wokovu, imeona wokovu. Et pourtant mwenye alikuwa mikono yake c'était qui? C'était Jésus. Yaani wokovu haiko mtu mwingine, ni Mungu yeye peke peke. Daudi alisema Bwana wewe Mungu, wewe ndiye wokovu wangu. Huko tena confirme kwamba wokovu ni Yesu yeye peke peke. Yesu ndio wokovu, hakuna mwingine. Yesu ndio sali. Sali. Wokovu haiko wewe kusema wokovu mie niko hapa, niko na wokovu, ninatembea ka pole pole, unasema pole pole. Hapana, wokovu mwenye iko na ile kapasite ya kuokoa, ya ile wokovu c'est Jésus, na yeye ndio wokovu, yeye ndio amekia okoa wanadamu. Donc c'est Dieu lui-même qui est le salut. Amen, amen. Yesu ndio wokovu, hakuna mwingine. Mtu asikwambia aseme wewe ndio wokovu, pedile wewe ndio utajiokoa. Tena wewe ndio utajiokoa kwe. Hapa kwetu Butembo tunatiaka kwe. Mulugha yetu ya kienyeji hapa. Eske wewe ndio utajiokoa? Je, wewe ni wewe mwenyewe utakayejiokoa? Wewe mwenyewe unajiokoa. Wewe mwenyewe, yaani kumaanisha wewe peke peke, wewe mwenyewe ni wokovu wa kujiokoa. Mimi nitajiokoa katika uzinifu. Mimi nitajiokoa katika wizi. Mimi nitajiokoa katika dhambi. Wewe umekuwa nani? Hakuna mwanadamu hapa kudunia aliye na nguvu, aliye wokovu yeye mwenyewe, hapana. Lakini yule ambaye amekuja tuokoa ni mmoja, na jina lake ni Yesu Kristo. Yeye ndiye wokovu ya wanadamu. Amina. Yeye ndiye wokovu wa nini? Wa wanadamu. Wokovu wetu ni Yesu, hakuna mwingine. Yesu ndio mwenye amekia tuokoa. Mwenye anaweza kusaidia kukutosha katika hali ya dhambi ni Yesu Kristo. Tukamate, tungali naendelea katika ufafanuzi wa wokovu, tujue kama wokovu ni nani. Matendo ya Mitume 16:16 inasomeka hivi: ikakuwa wakati tulipokwenda kuomba, tukakutana na kijakazi mwenye pepo ya kuugua, naye alipatia bwana zake faida nyingi kwa kutabiri. Yule alifanya samani, nasema yule alifuata Paulo na sisi, akapaza sauti akilia, watu hawa ni watu, ule mtu akilia, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai, Mungu aliye juu, wenye kutuhubiri njia ya wokovu. Wenye kutuhubiri njia ya wokovu. Huyu ni mtu mwanamke mwenye alikuwa na pepo ya kuugua. Biblia inasema kwamba alikuwa na watumishi wengine wakina Luka, maana yule anayeandika kitabu cha Matendo ya Mitume ni Luka. Luka na wakina Barnaba, wakina Paulo walikuta mwanamke kijakazi ambaye alikuwa na pepo ya kuugua. Mnasikia sauti gisi pepo ilikuwa nasema, hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu. Oro Paulo, Barnaba, Luka gisi walikuwa wanatembea, walikuwa watumishi wa Yesu. Inamaanisha kwamba Yesu hawa, Biblia inasema pepo alijua kwamba Paulo wote ni watumishi wa Mungu aliye juu. Oro walikuwa watumishi wa Yesu. Inamaanisha Yesu ni Mungu aliye juu.
Na sasa pepo anaenda sema kwamba walikuwa wakihubiri njia ya wokovu, njia ya wokovu, njia ya wokovu. Yaani walikuwa na kuhubiri wokovu, walikuwa na hubiri wokovu. Amina, walikuwa na hubiri wokovu. Or tumesikia wokovu ni haishie mwingine, ni Yesu Kristo. Na Paulo walikuwa na hubiri nani? Yesu Kristo yeye mwenyewe. Kwengine waliuliza, kwengine waliuliza Yesu. Sasa waliuliza Paulo, Paulo, tufanye nini tupate kuokolewa? Paulo akajibia, muamini Yesu, mtubu na mubatizwe kwa jina la Yesu mtaokolewa. Inamaanisha hii wokovu yenye walikuwa naambia watu, walikuwa naambia watu Yesu. Yaani watu waamini, wafanye nini? Waamini Yesu Kristo. Yaani kulingana na ufafanuzi wa wokovu tunakuta kwamba Yesu yeye ndiye wokovu. Wokovu ni Mungu. Wokovu ni nani? Ni Mungu. Daudi alisema Bwana ndiye wokovu wangu. Na Yesu amekuja, ameonekana kwamba yeye ndiye wokovu ya wanadamu. Waliona wokovu, akaingia kwa nyumba ya Zakayo. Simona alimuona kwa macho akasema wokovu kabisa, hii ni wokovu. Amina, amina. Tu sasa nilikuwa napenda sasa ujue, kwa sababu Daudi anaendelea kusema, akasema kwamba Bwana Mungu, wewe ndiye wokovu wangu. Unajua imani, Biblia inajua imani moja. Sisi Wakristo tunasema kwamba Mungu ni mmoja na huyu Mungu si mwingine, ni Yesu Kristo. Yesu ndiye Mungu mmoja. Mungu si Mungu wa utatu, hapana. Mungu ni mmoja. Na ndiyo maana Daudi anasema Mungu ndiye wokovu wangu. Na tunaenda kukuta kwamba ule wokovu ni Yesu Kristo, yeye ambaye alitoka mbinguni, yeye ndiye alikuwa ni wokovu ya wanadamu. Kama vile katika kitabu cha Tito, ngoja nakuonesha hapa. Tito sura 2, Tito sura 2:13 inasomeka hivi: tukitazamia tumaini la baraka na kuonekana kwa utukufu wa Mungu mkubwa, Mwokozi wetu Yesu Kristo. Yaani Mungu mkubwa ni Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tukitazamia tumaini la baraka na kuonekana kwa Mungu mkubwa, Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ijapokuwa tumeenda kuta kule tunaenda kuta kule hakika Daudi anasema Mungu yeye ndiye nani? Yeye ndiye wokovu wetu. Hakuna mwingine, yeye ndiye wokovu wetu. Yaani wokovu ya wanadamu ni Yesu Kristo. Yeye ndiye Mungu mmoja. Ijapokuwa tunaenda kuta kwamba katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 4, unaenda kuta pale Biblia inaenda sema kwamba Israeli walijua Mungu mmoja. Mungu mmoja, ule Mungu aliyetoka mbinguni, ule ambaye ni mmoja pekee, un seul Dieu, one God, njoo ule mmoja. Yeye ndiye Mungu mkubwa, Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na Daudi anasema huyu Mungu ndiye wokovu wangu. Yaani hakuna mwingine Mungu kusema kwamba kuna Mungu ule na kule na kule. Unasikia kule Tito 2:19 inasomeka nini? Tukitazamia tumaini la baraka na kuonekana kwa Mungu mkubwa, Mwokozi wetu Yesu Kristo. Yaani ule Mungu mkubwa ndio mwenye Daudi alisema kule kwamba ule Mungu mkubwa yeye ndiye wokovu. Veut dire c'est Jésus. Yesu yeye peke peke ndio nani? Ndio hakika wokovu. Gisi Tito 2:13 anasema tukitazamia tumaini la baraka na kuonekana hakika kwa Mungu wetu mkubwa, Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ule ndio Mungu mkubwa. Yeye ndio wokovu yetu. Gisi Daudi anasema yeye ndio wokovu yetu. Kama vile kitabu kia Hosea 13 mstari wa 4, nayo inasomeka hivi: hata hivi mimi ni Bwana Mungu wako toka nchi ya Misri, hutajua Mungu mwingine ila mimi, hapana mwokozi mwingine ila mimi. Si unaona ule Mungu anajitambulisha hapa. Anasema hautajuaka Mungu mwingine, mie niko mie peke. Hutajua Mungu mwingine ila mimi. Ndio maana Daudi alisema Mungu yeye ule mmoja ndiye wokovu wake. Akajua kwamba yeye ndiye wokovu wake. Na hapa ndiyo maana Tito 2:13 inasema kwamba tukitazamia tumaini la baraka na kuonekana kwa Mungu mkubwa, Mwokozi wetu Yesu Kristo. Yesu Kristo yeye ndiye Mwokozi, yeye ndiye Mwokozi na yeye ndiye wokovu.
Maana ile njo ambayo tuko nazungumzia. Yaani wokovu kwanza, kwa ufafanuzi, wokovu ni Mungu mwenye alikuya okoa wanadamu, ndio wanaita salut. Donc c'est Jésus, Yesu Kristo, yeye mwenyewe, yeye ndiye wokovu. Hakuna mwingine mwenye alikia tuokoa. Wokovu ni wetu, ni Yesu Kristo, ni Mungu yeye mwenyewe. Kama vile alikuwa kanalisha kasema mu vitabu vya manabii, kama vile alitabiri zamani. Kwani wasomea hapa andiko moja hivi. Alitabiri toka zamani akasema kwamba yeye ndiye wokovu ya wanadamu. Ninawaonesha hapa kitabu ule Mungu mmoja, yeye ndiye wokovu ya wanadamu, hakuna mwingine. Tusome kitabu cha Isaya. Isaya sura yake ya 35 na mstari wake wa 4 inasomeka hivi: muwaambie walio na moyo waoga, mukae na nguvu, msiogope. Tazama Mungu wenu atakuja na kisasi na malipo ya Mungu. Atakuja yeye mwenyewe na kuwaokoa ninyi. Unasikia? Yaani Mungu anaanza onesha deja hali yake ya wokovu, gisi yeye ndio wokovu. Ili hapa anasema atakuya, atashuka yeye mwenyewe, atakuja yeye mwenyewe na kutuokoa sisi. Maana inaonyesha gisi yeye ndio wokovu. C'est lui le salut. Atakuya yeye mwenyewe na kutuokoa sisi. Vediri mwanadamu hata sema ndio atajiokoa, mwenye alikia tuokoa ni Mungu yeye peke peke. Ndio mie sitakwambia ale wewe, ale toka, acha zambi fulani, acha umbaraga, acha uchawi, kuya kwa Yesu, acha ulozi. Mimi siwezi hubiri vile kama watoto wadogo, lakini ninahubiri kwamba Yesu anasema huyu wokovu yeye peke peke. Yesu anasema katika kinywa chake, anasema njooni kwangu ninyi nyote mliosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, mimi wokovu nitafanya nini? Nitawapumuzisha. Ndiyo maana hapa anasema atashuka, atakuja, atakuja tuokoa yeye mwenyewe. Il viendra lui-même. He will come himself. Atakuya yeye mwenyewe kwa kutuokoa sisi. Yaani Mungu Yesu Kristo, ule Mungu yeye mwenyewe, yeye ndiye wokovu, hakuna mwingine. Yaani usizanie kwamba kuna Mungu mwingine, yeye ndiye atakia tuokoa, siye mwanadamu, kama haufanye vile eropal, kama haufanye vile wewe utaangamia nini? Je, jamani, ule ambaye anatuokoa ni Mungu yeye mwenyewe, yeye ndiye wokovu wetu, na yeye anakiaka tuita. Yesu anakia tuita kwa upendo, anakuja nyinyi walevi, nyinyi walozi, nyinyi washarati, nyinyi wambaraga, nyinyi wachawi, nyinyi watu wa zambi fulani, muje kwangu mimi wokovu nitawapumuzisha. Tukamate kitabu cha Mika, kwengine kwenye anaenda tabiri kwamba yeye anakuja kukuja tuokoa. Anasoma hivi, inasomeka hivi. Kwa maana tazameni Bwana anatoka katika pahali pake pa juu, atashuka na kukanyaga pahali pa inji, atakuja katika kuokoa. Unasikia? Yuko anasema yeye mwenyewe, anasema atatoka pahali pake pa mbingu, atatoka mbingu, atatoka, atashuka hapa kudunia. Yaani ile wokovu, il viendra lui-même, atashuka hapa kudunia na anakuya okoa mwanadamu. Katika kitabu cha Zakaria 2:10 pale hatutasoma, lakini anaenda sema kwamba atakuja na atakaa katikati ya wanadamu. Yaani atakuja yeye mwenyewe katika kufanya nini? Katika kukuja okoa. Yaani Yesu Mungu yeye mwenyewe, yeye ndiye nini? Yeye ndiye wokovu ya wanadamu. Hakuna mwingine. Yeye ndiye alikuya okoa na yeye ndiye wokovu wetu. Yeye ndio pumziko yetu. Yeye ndio anakuya tuokoa. Yeye ndio anakuya tutosha katika hali zilizo mbaya. Ile unakuta ni mzigo kwa maisha yako, mwenye kuna uwezo kukusaidia ni Yesu Kristo. Yeye ndiye wokovu wako. Wakati mtu ameanguka mbahari, nakupatia mfano hii. Wakati umeanguka mbahari, haujui kuogelea mbahari, haujui kuogelea.
Umeanguka mbahari, unalalamika ka hey, hey, hey. Utalalamika, unalalamika, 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 yaani umekosa ufanye nini? Ule mwenye anakuya kutosha pale, haiko wenje utajitosha mukali ile ya kuzama ya kukufa ile, haiko weye wakukutosha mwa ile ni Mungu yeye peke peke. Njo Biblia inamuita yeye ndiye wokovu wako. Ule mwenye atakia kutosha mwa ile bahari anakuya sasa, banaleta piroge, mtu amezama, amezama, intervention. Ule mwenye anakuya kuleta na kutosha katika bahari, ule ndio wanaita, utaita wokovu wako. Fulani aliniokoa kabisa. Fulani alinisaidia kabisa. Fulani aliniokoa. Mpaka utafika kwa wakati unasema, fulani alikuwa Mungu wangu. Amina, amina. Ndio maana sisi Wakristo hatuna oga kusema kwamba Yesu ndiye Mungu Baba yetu. Maana yeye ndiye amekuja tuokoa, na yeye ndiye hakika amekuja tuokoa sisi wanadamu. Yaani wokovu ni Mungu yeye peke peke. Na hii wokovu yeye ni Mungu, hakuna mwingine, ni Yesu Kristo. Yeye ndiye wokovu wako. Sasa kuna wengine wanasema sasa, wokovu, wakati uko na wokovu, ukifanya kitu fulani, pale hautafika katika paradiso, hauna tena uzima wa milele. Wokovu, je, waulize, wokovu ni nani? Wokovu ni nini? Wokovu ni nini? Wokovu ni Yesu. Ngoja nikupatie kwanza andiko hapa. Yohane 14 mstari wa 6. Yohane 14 mstari wa 6. Unifuate pale kwa makini. Sikia mzuri. Mtu asikudanganye. Kweli njoo ile. Kweli njoo ile. Sikia gisi Yesu anasema. Yohane 14:16 Yesu anasema hivi. Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu hakuji kwa Baba ila kwa mimi mwenyewe. Yesu anasema yeye ndiye kweli na yeye njoo njia, yeye njoo uzima. Yeye ndiye nini? Uzima. Hapo yeye ndiye nini? Uzima. Or gisi tumesikia katika vitabu vingine, Biblia inasema kwamba yeye ndiye nini? Wokovu. Na tena hapa naenda sema kwamba yeye ndiye uzima. Yaani wakati uko na Yesu una uzima. Wakati uko na Yesu ndani yako una wokovu. Na ile wokovu ni uzima. Uzima. La vie. Lasting life. The life. Uko na uzima. Yesu njoo uzima. Nakumbuka sisi uzima ninao royoni kabisa, uzima ni Yesu Mwokozi. Ce sont des chansons qu'on chantait. There are songs what we sing when we were there in other churches. Ni manyimbo zenye tulikuwa na tunaimbaga kule muma community. Nasema Yesu njoo uzima. Sasa huyu Yesu njoo wokovu, amekuja okoa wanadamu. Na anasema yeye njoo wokovu, vedire anatuletea uzima. Anasema yeye njoo uzima, anatuletea sie wanadamu nini? Uzima. Anakuletea uzima. Uzima. Sasa watu wanasema no, wakati uko na wokovu, wakati wamekuletea uzima, ile uzima ukifanya kitu fulani pale utaenda katika moto, ile uzima haitakuwa kwako, pale utahukumiwa, hautarithi ufalme wa Mungu. Eske mnaelewaka? Je, mnaelewa yale mnayoyasema kweli kweli? Lakini tuulize Yesu. Yesu hapa anasema yeye ndiye uzima. Yeye ndiye uzima. Yaani ukipokea Yesu una uzima. Tia la vie et. Tie uko na uzima, uko na uzima. Sikia hii andiko hapa. Yohane 6:47. Yesu anasema hivi: kweli kweli ninawaambia ninyi, yeye mwenye kuniamini Ana uzima, ana uzima wa milele. Amina. Yesu anasema jamani, si mimi, msikuwe na nisikia mubaya, msikuwe na haiko mimi njo ninasemaka. Mimi Jacob hapa ninaletaka andiko mu Biblia yenye biko mu Biblia njo mimi ninasomaka. Yesu anasema hivi, kweli kweli. Unaona hasema ati kweli, anasema kweli mara ngapi? Mara mbili. Kweli kweli ninawaambia, yeye mwenye kuniamini ana. Haseme atakuwaka na. No. Anasema ana uzima wa milele. Amina. Yaani ule mwenye amini ameamini Yesu ana uzima wa milele. Ana uzima wa milele. Uzima wa nini? Wa milele. Ana uzima wa nini? Wa milele. Kama uzima ni ya milele, kitu kia milele ni kitu kia namna gani? Ninauliza, nijibie basi. Yesu ananiambia mie nikimwamini niko na uzima wa milele. Wewe unaniambia tena ukikifanya kitu fulani sasa hauna tena uzima wa milele. Wewe uko nani? Yesu anasema kweli kweli, wewe mwenye kuniamini una uzima. Wewe mwenye kuniamini ana. Donc au temps présent, in the present tense, When you receive Jesus in that time, you have the lasting life. Lorsque tu reçois Jésus, à l'instant même, tu as la vie. Et cette vie, ce n'est pas une vie à courte durée, c'est une vie indéterminée. Ni uzima yenye haina mwisho. Uko na vie éternelle ya milele. Kitu kya milele ni kitu kenye hakina mwanzo na hakina nini? Mwisho. Amina, amina. Wakati unaitika Yesu, umekuwa na wokovu. Anasema iko na wokovu. Inamaanisha kwamba mtu mwenye iko na wokovu ni mwenye iko na Yesu, na ule Yesu njo uzima, na ile uzima ni uzima wa milele. Haiko uzima wa siku chache. No, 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 no. Hii uzima haifate comportement ya mtu. Amina, munifate mzuri. Andiko haiseme kwamba yule ana Yesu haseme hivi, kweli kweli nawaambia, yeye mwenye kuniamini ana uzima wa milele. Lakini kama anafanya hivi na hivi, hatoe sadaka, haende kuchisomo, wala anafanya hivi, anaanguka hivi, hana tena uzima wa milele. Biblia haisemi vile. Yesu anasema kweli kweli, yeye mwenye kuniamini ana uzima wa milele. Hakutia mambo mengine, alisema yule mwenye kufanya nini? Kuniamini, kuamini, kuitika, kukubali, kuelewa. Unaitika na unatubu, unabatizwa kwa jina la Yesu Kristo, una uzima wa nini? Wa milele. Hiyo ndiyo kweli ya Biblia. Hapa Yesu akusema yule ambaye ameacha kitu fulani ana uzima wa milele. Ule mwenye ameacha pombe ana uzima wa milele. Ule mwenye ameacha umbaraga ana uzima. Yesu aseme vile. Tusisemee Biblia. Tuache Biblia iseme. Yesu anasema yule mwenye kuniamini, yaani mwenye anaitika Yesu. Yesu ni nani? Unamkubali. Biblia inasema ana uzima wa milele. Yaani kama ni hali yako ya ubaya, ya tabia zilizo mbaya, zenye unakuta ni mzigo kuwei, haiko juu kwa sababu umeacha vile njo una uzima wa milele. No. Na mtu wa dunia anaweza acha hata ile matabia za mbaya, me haimaanishi kwamba yeye ni Mkristo. Amina, amina. Alafu niko nazungumzia juu ya wokovu, kwamba Yesu yeye ndiye wokovu. Na hapa nasema yule mwenye amemwamini anampatia vie éternelle, anampatia sali, un sali.
Donc anakuwa kwake kama wokovu kwa milele. Anakuwa kwake kama Mungu kwa milele. Anakuwa kwake kama uzima kwa milele. Nimesema kitu kia milele ni kitu kenye hakina mwanzo na hakina mwisho. Hakina mwisho. Hakina nini? Mwisho. Amina. Na ile ni kweli. Hako wewe ndio utakiwa una contredire Biblia. Biblia ndio ile iko wazi. Parce que hivi vyote gisi Jésus yeye mwenye ni Mungu yeye peke peke anakia kufirme kazi yake. Ilikuwa kailishakatabiriwa même dans le livre des prophètes. Katika vitabu vya manabii walikuwa tayari wametabiri kwamba wokovu utakuwa wa milele. Nakupatia kitabu kimoja hapa. Soma kitabu cha Isaya. Isaya 40, kama nisisahau sasa, samahani, naamini niko na roho ya Kristo sitasahau. 45 mstari ule wa 17. Sikia gisi hata manabii walikuwa najua hii ambayo itakuwa kama nitakuwa wokovu wa namna gani. Inasomeka hivi. 45 mstari wake ule wa 17. Biblia inasomeka hivi. Israeli wameokolewa na Bwana na wokovu wa milele. Hamutaona haya wala kufadhaika hata milele. Hapa Mungu yuko anatabiria Israeli, le salut que vous aurez, wokovu ambao mutapata ni wokovu wa milele. Ndio maana Yesu wakati anafika anasema yoyote mwenye anamkubali anakubaliwa mbinguni, na hiyo ukubali wake ni wa milele. Unaitika Yesu, Yesu anakupa uzima, na ile uzima ni uzima wa milele. Ni uzima wa milele. Mungu ashasema watapata wokovu wa nini? Wa milele. Ishatabiriwa ni wokovu wa milele. Haiko wewe njo, haiko kanisa yako ndio itakuwa inakata, haitakata. Haiko kanisa yako ndio itakuwa hata uhubiri Mungu ashakasema ni wokovu wa nini? Wa milele. Ni wokovu wa milele. Hey, unasikia kama mtu analeta kandiko, oh, angalia Biblia inasema kama mtu akianguka. Wewe kulisikia verse. Ndio napenda mwai mahubiri, mafundisho, mwenye atakuwa na ulizo. D'ailleurs siku ya tano nitahubiri musandre ule. Be kama utakuwa na ulizo, pitiza ulizo yako mcommandeur, ninakupatia jibu, nitapitiza ingine video ya kukurepondre. Amina, amina. Asante. Tunaenda ona kwamba Mungu alishakatabiri toka zamani kwamba wanadamu wataokolewa kwa wokovu wa nini? Wa milele. Le salut qui est éternel. Ngoja nikamate hapa andiko nyingine. Esaïe chapitre 51, akose ni verset combien? Iko verset Esaïe chapitre 51 verset 6 kama 6, je crois 6. Inasomeka hivi. Nyanyueni, ninasema Isaya 51 mstari wa 6 inasomeka hivi. Nyanyueni macho yenu mbinguni na tazameni dunia chini, maana mbingu zitatoweka kama moshi na dunia itachakaa. Dunia inji maana zamani kama vazi, dunia itachakaa kama vazi, nao wanaokaa ndani yake watakufa vivyo hivyo. Lakini wokovu wangu utakuwa kwa milele na haki yangu haitavunjika hata kidogo. Nasikia? Asema wokovu wake yenye itakuya yenye peke peke ataleta itakuwa salut ya milele. Ça sera un salut éternel. Hein? Haitavunjika hata kidogo. Wakati unaenda, njoo naomba mes frères, ba mama, ba papa, Yesu ni wabie. Kwenye anatutosha ni mbali. Wakati uko mu Yesu amekutosha mbali. Na kama wewe huyo itika Yesu, itika Jésus. Jésus ni wabie sana. Njoo huyu Yesu mimi namuogopaka sana, ninampenda sana, mimi tena namuogopa. Njoo Imagine alitoka zamani alishaka nitayarisha kena mimi niko kuliste ya watoto wake benye biko na vie éternelle. Inachaka ninampenda na ninamuogopa pia, nasema nisimkosee. Nisimkosee kabisa. Amina, amina. Juu sasa hapa washaka tabiri kwamba wokovu utakuwa wokovu wa nini? Utakuwa wokovu wa milele, wa milele, wa milele, wa milele. Wa milele utakuwa wokovu wa milele. Itakuwa ni wokovu wa nini? Wa milele. Ndio maana wapendwa, nilikuwa napenda niwaambie kwamba Yesu iko bien. Yeye ndio wokovu yetu. Na wakati amekuja kuta ametupatia vie éternelle. Un salut éternel. Hein? Un salut éternel. La vie éternelle. Parce que yeye ni wa milele. Biblia inasema mkitabu kwa Waebrania 13 mstari wa 8. Asema Yesu Kristo ni jana, leo, hata milele. Parce que mcha 14 sisi anasema yeye njoo uzima. Na ile uzima yake ni ya nini? Ni ya milele. Donc wakati uko na Yesu furahi, ujue kwamba na uko parmi watu wa milele. Les gens qui vivront éternellement. Et moi aussi Jacob. Yesu iko bien sana. Amina, amina. 2 Timothée chapitre 2 verset 10. Tuangalie kama eske wokovu ile ni ya milele. Inasomeka, kwa ajili ya hili ninavumilia maneno yote kwa sababu ya wachaguliwa wapate wokovu ulio katika Kristo pamoja na utukufu wa milele. Hapa Paulo yuko anaenda onyesha kwamba anavumilia maneno yote pamoja na nini? Anavumilia ili watu wapate hakika wokovu ulio katika Yesu Kristo, na ule wokovu ni wa nini? Ulio ni wokovu ambao ni wa nini? Ni wa milele. Ile wokovu ni ya nini? Ni ya milele. Andiko nyingine iko hapa mu Hebreu 5:9. Hebreu 5:9 inasomeka hivi: naye alipokwisha kukamilishwa akakuwa mtengenezaji wa wokovu wa milele kwa watu wote wenye kumtii. Unasikia? Amekuja duniani na akaletea watu wokovu wa milele. Ndio mtu akakwambia kwamba sema wokovu wako iko na mwisho, iko na mwisho, iko na mwisho. Mwambie, eske unaelewa Biblia? Wewe mwambie useme twende na wewe kwenye Papa Jacob. Mwambie useme mkie naye kwenye niko. Tunazungumzia ile sujet. Verse, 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 verse. Hakuna. Na mu Biblia hakuna mtu mwenye alipotezaka wokovu. Hakuna, hakuna, hakuna. Hakuna mtu mwenye aliaminiaka Yesu ambu bo juu alimanifesteka comportement fulani. Bo, eo pale Yesu anamkatala. No, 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 no. Kufika mparadiso na kukuwa na uzima wa milele haiko juu ya comportement ya watu ya mubaya. No, haiko juu ya ile. Haiko juu ya ile. Amina, amina. Ile nao nitaisemeaka siku nyingine, porque kila mtu aelewe kweli ya Biblia. Biblia inasema tumeokolewa kwa nini? Kwa neema. Yaani Mungu akasema anaona comportement ya mtu, sema comportement ndio yenye ndanja ona. Ha, Mungu natokaka mbinguni yeye pekee. Mungu akona tabia yenu nyie wa pastori wa padri, nyie wanadamu, wa mama, wa baba, wa kaka. Mungu natoka mbinguni yeye pekee. Ndio maana nasema mumeokolewa kwa nini? Tunaokolewa kwa neema. Na hapa Waebrania anasema kwamba Yesu ametuletea wokovu wa nini? Wa milele. Ametuletea wokovu wa nini? Wa milele. Yeye ndio wokovu. Si yeye ni wa milele? Na kama ni wa milele, anatuletea wokovu ya nini? Ya milele. Anatuletea wokovu ya milele parce que il est Dieu. Yeye hawezi tuachilia. Yeye ndio sali. Yeye ndio baba yetu. Anakia tuokoa. Iko pamoja nasi, hata tuachilia. Iko pamoja nasi mu maisha yetu yenye tuko napitilia. Amina, amina. Yaani Yesu yeye ndio wokovu. Wakati umemuitika, yeye ndio wokovu na yeye ndio uzima, anakia maisha yako na anakupatia uzima ya milele, uzima yenye haina mwanzo, haina mwisho. Na wewe utaishi milele, utariti milele. Umekuwa mtoto wa Mungu. Hata ulikuwa mbaraga, Hata ulikuwa mchawi, hata ulishafanya zambi ya namuna gani, ukiitika tu Yesu, unakubali Yesu, unakubali jina lake kwamba yeye ndiye wokovu wako, kwamba yeye ndiye Mungu wako, kwamba yeye ndiyo baba yako, kwamba yeye ndiyo mwokozi wako, kwamba yeye ndiye Mungu wako. Unaamini, unatubu, unabatizwa kwa jina lake. Biblia inasema anakupatia. Yesu anasema yule anayeniamini na kunikubali ana uzima wa nini? Wa milele. Ana uzima wa milele. Amina, amina. Aseme ana uzima wa milele. Sasa wokovu haiko mtu mwingine, wokovu ni Yesu. Eh? Yaani niko naleta hii somo puke mujue. Musizanie kwamba nyie njo mnajikamatiria porque mufike mparadiso. No, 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 no. Haiko ile. Makanisa za mingi leo zinafundisha kwamba c'est comme si mtu kama donc mtu njo ajiprotéger pour que afike mparadiso. Haiko ile. Ce n'est pas ça. Salut haiko mie peke kusema mie njo ndajifanya hivi. No. Yesu njo anatukamataka mu mikono yake. Na kuingia mu mabaya haiko wengi utasema ni kwa hivi. Capacité ile Biblia inasema ile capacité ya kujiabstenir, ile capacité ya kuenda munuru ya Kristo, ya kutembea munjia ya utakatifu inatokana na Yesu, hapana kuweye. Amina, amina. Alafu njoo ile sasa, wokovu c'est Jésus. Msikuwa nadhania wokovu ni mtu mwingine. Wokovu ni Jésus, Jésus Christ. C'est lui-même le salut. Yeye njo salut, yeye njo salut, na yeye njo mwenye amekia tukamata, ametuokoa, anatuweka, anatutia mu mikono yake, anatuprotéger. C'est lui notre salut. David anasema l'Éternel Dieu est mon salut. Donc salut yetu siye wanadamu ni Yesu. Yesu ndio salut yetu, hakuna mwingine. Uzanie useme juu ya comportement yako yuko na jiafficher, bon juu unasemaka pole pole, juu unafanyaka hivi, useme ile juu itaacha unaingia mbinguni. No, haiko ile. Alama condition ni moya, il faut croire ku message, croire au Seigneur Jésus. Ile njo clé, ile njo clé, carte ya kukupitiza, ile njo carte croire, unaamini Yesu Kristo na hakika Biblia inasema anakupa uzima wa nini? Wa milele. Yaani Yesu yeye njo nini? Njo wokovu. Na njo maana mu Mathayo 28 mstari wa 20 Yesu anasema, tazama mimi ni pamoja nanyi mpaka mwisho wa nini? Mpaka mwisho wa dunia. Mpaka mwisho wa dunia. Aseme atakuwa pamoja na kila mtu mwenye atamwamini mpaka mwisho wa nini? Wa dunia. Donc yeye njo protection yako, yeye njo salut yako, yeye njo atatembea na wewe, iko na wewe, iko na wewe, iko na wewe, iko na wewe. Ndio maana Yesu anasema mu Jean chapitre 15 verset 5, anasema mkiishi ndani yangu nami ndani yenu na maneno yangu yanaishi ndani yenu, eh? Lolote mtakaloomba nitawapatia. Veut dire kuishi yetu sie wa Kristo, kumbe tunaishi ndani ya nani? Ndani ya Yesu, ndani. Donc Yesu anasema nitakuwa pamoja nanyi mpaka mwisho wa dunia. Veut dire tuko ndani yake. Nous sommes ndani, nous sommes dans Jésus qui est notre salut. Yeye ndio anatuprotéger. Asema atakuwa pamoja nasi mpaka mwisho wa nini? Wa dunia. Iko na sie. Yeye ndio baba yetu. Hakuna mwingine mwenye anaweza katubeba. Raison pour laquelle utaenda ona, parce que wokovu ni mutu, c'est Dieu lui-même, c'est Jésus lui-même. Ata mu ombre. Wakati nasema ombre, maana ni vitabu venye vilikuwaka na viko vitabu vya ni vitabu vya mu Agano la Kale njo ombre, venye viko mukivuli. Acha nionyeshe hapo kwingine kaandiko kabie. Kumbu, nani kitabu cha Hesabu, Nombre chapitre 27 verset 16 na 17. Msikie gisi andiko inasema hapa. Namu Agano la Kale walikuwa kanawalisha déjà onesha Josue ke yeye njo atakuwa conducteur.
Terre. Hii ndio atakuwa mtu mwenye atabeba watu, ataprotéger watu, atawaongoza, atababeba na banaenda na yeye mpaka na baingiza muinji ya Kanani. Mungu déjà nashaka sema muombe. Okay, sikia niwakusomea Exode plutôt Hesabu 17:16 mpaka 17 inasomeka hivi: Bwana Mungu wako, Bwana Mungu wa roho za wenye mwili wote, aweke mtu juu ya makutano anayeweza kutoka mbele yao na kuingia mbele yao, anayeweza kuwaongoza na kutoka na kuwaleta ndani, ili makutano ya Bwana wasiwe kama kondoo wasio na mchungaji. Ile ni muombre. Caleb nani Josue anaenda tafutiwa yeye kama nani? Yeye kama sali kwa ile wakati. Vedire mwenye ataongoza nani kondoo watu wa Israeli porque baende baingiza mu inji ya Kana, mwenye atakuwa iko na waongoza kutoka kuingia, anasema mtembee hivi. Donc anaenda kuwa kama njo sali kwa ile wakati kuongoza watu. Or le vrai Josué wa leo ni Jésus Christ. Biblia mu Matthieu chapitre 28 verset 20 unasikia Jésus anasema nitakuwa pamoja nanyi katika dunia mpaka mwisho wa dunia. Mu Jean chapitre 13 kama kwambia anasema nitawaongoza katika yote, nitawafundisha yote ya siri. Donc le vrai Josué c'est Jésus Christ. Yeye ndio sali, yeye ndio wokovu wa kutufikiza munini? Muuzima yake, muparadiso yake. Donc yeye ndio iko naenda na sie, yeye ndio sali yetu. Donc sali yetu yenye Yesu ametuletea iko ya milele, ni ya milele. Na hii salut Jésus ametupatia hiyo une fois pour toutes. Wakati tu mtu unaamini, gisi tulisoma mwa ile andiko Jean chapitre 6 verset 47. Jésus anasema kweli kweli, yeye mwenye kuniamini ana uzima wa milele. Pourquoi? Donc dès que unaamini, pif paf, tu as la vie éternelle. Pif paf, tu as la vie éternelle. Pourquoi? Parce que Jésus, hii hatua ya kupatia watu wokovu ya milele, ya kupatia watu uzima wa milele, aliifanya une fois pour toutes. Une fois pour toutes. Parce que umakanisa wana tudanganya, oh, sie tuko watu gani watakatifu, wala tuko watu wana hivi, hatufanyike na zambi. Antuka ule anayefanya zambi ni wa shetani. Watu wale ni wa shetani. Tunasema okay, mumesema ndiyo, yenye mnasema ni kweli. Lakini utaenda waona wakati ya maombi, basi tunafika kwa wakati wa kuomba rehema, kila mtu aombe rehema gisi alivyokosea Mungu, kila mtu aombe rehema. Hata tunasema nyewe wenye mnasema hamfanyike dhambi, mko naomba tena rehema ya nini? Ile ni sujet nyingine ndaongeleaka juu ya mwenendo ya Mkristo. Lakini hapa niko nasema kwanza siri baadhi ya salut yenye amepata wakati umeamini Yesu. Eske ile wokovu yako ni ya milele wala iko na mwisho, wala ukifanya kitu kidogo eske itaisha? Hapana. Hapa tuko nenda kuta kwamba c'est un salut qui est éternel. Hébreux, ngoja niwasomee hapa hii kitabu kwanza. Hébreux, Waebrania sura 10, sura 9 chapitre 9 verset yake ya 12. Verset 12 inasema hivi: wala si kwa damu ya mbuzi au makida ya ng'ombe, lakini kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja, mara moja tu pahali patakatifu, akikwisha kupata ukombozi wa milele. Hapa biko nenda onesha kudamu yenye Yesu alimwanga, alimwanga une fois pour toutes pour que atupatie wokovu wa nini? Wa milele. Vedile mtu asikwambia aseme wokovu wako itaisha, no. Wakati uliamini Yesu uko na uzima wa nini? Wa milele. Ni Yesu ndio alisema mkinywa yake, haiko mwanadamu, haiko pastere wako, haiko revera wako. Tu as la vie éternelle, uko na vie éternelle. Lorsque tu crois à Jésus, Biblia inasema uko na uzima wa nini? Wa milele. Ile ni kweli na ni amina. Ile ni kweli na ni nini? Na ni amina. Amina, amina. Ile ni kweli na ni amina.
Yesu Kristo asifiwe. Nawasomea sasa, nabaki hapa na verse moja. Paske tumejua kama wokovu ni nani? Yesu ndio wokovu. Na wokovu ile ni ya nini? Ni ya milele. Wakati unaamini Yesu una uzima wa nini? Wa milele. Kitu kia milele hakina nini? Hakina mwisho. Ile ni kweli. Ile ni kweli. Hapa niko nazungumzia juu ya kwanza nini? Wokovu. Tukamate Yohane 6, Jean chapitre 6, verset yake tutaanzia ku verset 37. Yohane 6 mstari wa 37. Sikia gisi andiko inasema hapa. Andiko nzuri sana basi. Inasema hivi: wote ambao Baba ananipa watakuja kwangu, naye anayekuja kwangu sitamtupa nje kabisa. Ule ni Yesu anasema kila mwenye alikuya kwa Yesu alikuwa mlozi, mumbaraga, mchawi, sijui mtu wa namna gani, kila hali yako yote unajikuta uko wa mwisho, hata uko mubandi, uko kriminele, uko mwizi, uko mvuta bangi. Aseme Yesu anasema kila mtu anayekuja kwangu, Yesu anasema sitamtupa nje. Haiko wewe utajitupa nje. Haiko wewe utajichunga useme hapa ninajichunga hiyo hiyo basi nitupe nje. C'est pas ça, haiko vile. Yesu njoo anakuchunga na yeye peke peke analapa kweli kweli, wewe mwenye ulikia kwake, wewe mwenye ulikuya kwake bie bie, analapa mkinywa yake, hawezi kutupa nje. Veut dire tu as la vie éternelle. Gisi amesema mu Matthieu 28 verset 20, anasema nitakuwa pamoja nanyi mpaka mwisho wa dunia. Gisi yeye ndio ameenda onekana, gisi yeye ndio vrai Josué, aye ndio anakamataka watu na wakufikiza mparadiso mpaka mwisho, il est avec toi. Anasema hata kutupa nje. Verset 38, sababu sikushuka toka mbinguni nifanye mapenzi yangu, lakini mapenzi ambaye alinituma. Verset 39, na haya ni mapenzi ambayo alinituma yeye, nisipoteze hata mmoja wa wale ambao alinipa. Unasikia? Yeye anasema wakati unakuya kwake weye hautapotea hata milele, hata kutupa nje. Yesu ndio anasema, haiko mie Jacob. Yesu yeye peke peke. Na anasema mapenzi ibwa yenye iliacha anakuya kudunia ye Yesu, ule wokovu. Aseme ni nini? Asipoteze hata mtu mmoja wa wale wenye wanakuya kwake. Paske wenye wanakuya kwa Yesu, yeye peke peke ndio anabatiraka. Ndio mu mapenzi yake ye Yesu anasema asipoteze hata mtu mmoja. Ni mfano ya kondolo na mchunga kondoo. Wewe ninakuuliza, wakati ya mchunga kondoo na kondoo, nani ndio anachungaka mwingine? Mwenye anachungaka mwingine ninaamini nani? Ni mchunga kondoo. Haiko kondoo ndio itachunga mchungaji. Hapana. Ndio mchungaji wetu ni Yesu Kristo. Yesu anasema mu mapenzi yenye ilijulikanaka toka zamani, asipoteze hata mtu mmoja. Ndio kama mimi wananipoteza, probleme ni yangu. Kama mimi wananipoteza, probleme ni ya Yesu. Ndio Yesu kazi yake ndio ile, kunichunga mimi nisifeni, nisipotee. Ndio mtu asikwambie aseme, oh, ukifanya hivi Yesu atakukatala. Hey, hautafika mbinguni. Mwambie mbinguni ni ya babako. Mbinguni ni ya babako. Mbinguni ni yako wewe padri, ni ya chisomo chenu kwe. Wewe mwenye ulikia kwa Yesu, Yesu hataitika upotee hata kidogo. No, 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 no. Huyu ni Mungu mwenyewe anasema, c'est Jésus qui parle dans sa bouche. Sasa wewe uko nani ukia contredire Jésus? Aseme mu mapenzi yangu, kwa sababu nimewapatia uzima wa milele. Mapenzi yangu nisipoteze hata mmoja. Donc hata mulozi alikuya sai, mulozi, mtamiri, mumbaraka anakuya kwa Yesu. Yesu atakuchunga mpaka kufikize mparadiso. Njo kazi yake. Paske yeye njo wokovu. David alisema Bwana ndiye wokovu wangu. Yeye njo sali yetu. Yeye njo baba yetu. C'est lui notre salut. Yeye njo anatuchunga mpaka nini? Mpaka mwisho. Yeye anasema nisipoteze hata moja.
Gisi mchungaji anachungaka hikondolo, mchungaji anachunga mbuzi, anasema mbuzi zangu, mkuye hapa, mubaki hapa. Anafanya vile jua nini? Asipoteze. Asipoteze hata mtu mmoja. Njoo inaona kaona mtu hata alikuwa na ameingia katika Yesu, labda anaingia katika mazambi, anarudia nyuma. Me Yesu yeye peke peke, paske Biblia inasema yeye anakaa ndani yetu, ule Yesu atabakiaka iko, ataendaka mutafuta kule, hata miaka inapita, inaenda mtafuta, inamtafuta, inamtafuta mpaka tena anarudia kunyumba. Ule njo Yesu. Vedire Mungu, Yesu anasema mapenzi yake asipoteze hata mtu mmoja, kwa sababu ametupatia uzima wa nini? Wa milele. Na kazi yake ni kutufikiza mwile paradiso yake. Nimalizie verse 38. Sababu sikushuka kutoka mbinguni nifanye mapenzi yangu mwenyewe, lakini mapenzi yake ambayo alinituma. Na haya ni mapenzi ambayo Baba alinituma, nisipoteze hata mmoja wa wale ambao alinipa, lakini nimfufue siku za mwisho. Unasikia mapenzi ya Yesu? Amekupatia uzima wa milele. Siku unatukufa unatoka mumwili, roho yako italala tu, na siku atakuya anakia na kufufua, unakuwa na uzima wa milele. Njoo sasa hapa verse 40 inasema hivi: na haya ni mapenzi ya Baba ambaye alinituma, kila mtu anayetazama mwana na kumwamini apate uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Vedile mwenyewe anatuchunga ni wokovu wetu Yesu Kristo. Yeye ndio sali yetu, yeye ndio baba yetu, yeye ndiye wokovu wetu, na anatuchunga. Hapendi hata mtu mmoja afanye nini? Apotee. Yeye hapendi. Haikuwa Yesu, donge Yesu kitu ninapenda nijue katika somo, ujue gisi haiko wewe ndio, haiko kwa sababu umefanya unajifanyia intervention sécurité ili usi hapana, haiko ili ndio kusema kwamba pale umekuwa seke utafika. No, no. Yesu njoo alishakalipa, anasema kwa yule aliyemwamini ana uzima wa milele. Ninaweza jipatia hapa discipline, nisifanye kitu fulani, nisifanye kitu fulani, kitu fulani. Ile ninapenda nisizaraulishe Yesu wangu, ni vizuri na ni vema. Lakini haimaanishi kwa sababu nimejiabstenir, nimekuwa na kitu hivi, maanake pale mie njoo ile njoo itanifikiza mbinguni. No, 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 ile njoo ninapingana nayo mie. Hapana. Amina. Wokovu wetu ni Yesu Kristo. Yesu njoo baba yetu, na hakuna mwingine yule atakayetufikiza katika paradiso ni Yesu Kristo. Hakuna mwingine. Yeye ndiye wokovu. Yaani usizanie kufika katika paradiso ni nguvu yako weye pale, nguvu yako. No! Lakini kuna mmoja ambaye alilipa akamwanga damu yake kwa ajili yangu mimi na wewe tuokolewe. Na yeye anasema hapendi apoteze hata mtu mmoja. Nakusomea hapa andiko nyingine. Yohane 10 mstari wa 27 inasomeka hivi. Na niko naenda kumaliza, naamini utakuwa na ulizo, lakini umejua kwamba wokovu ni Yesu Kristo na wokovu ni wa milele. Yeye ndiye amekuletea uzima wa milele, uzima wa milele kabisa. Yohane 10:27 inasomeka hivi: kondoo zangu wanasikia sauti yangu, nami ninawajua nao wananifuata. Ule ni Yesu jiko nasema kwamba katikati yenu mko nafuata tai mafundisho, mko deja watoto wa Yesu, wiko nasikia, wasema sasa kama kwa Mungu fuata hii sauti ya Yesu. Usikie nifuata mie Jacob, fuata huyu Yesu mwenye iko nasema kweli hapa. Verse 28 nasema, Yesu anasema nami ninawajua, nami ninawapa samani 28, nami ninawapa uzima wa milele, nao hawatapotea hata milele. Aseme wale kondoo wenye walisikia sauti ya Yesu, wambaraga, walozi, wachawi, wanatoka maisha yao ile watu, Mungu wetu njoo huyu, Yesu njoo Mungu wetu, wanakuya, wanakuya, wanakuya. Yesu anasema nami Yesu ninawapatia uzima. Yeye njoo wokovu, yeye njoo anakia anatupatia uzima. Anakia anatupatia uzima, ninawapatia uzima.
Uzima, nao hawatapotea hata milele, hata milele. Jo pasteri wako asikie kwambia aseme kwa sababu umefanya hiki utapotea. Celui-là c'est un païen. Ule iko disciple de Satan. Jésus anasema mie mwenye nilikia kwa Yesu sitapotea milele. Wewe huko nani unasema nitapotea? Eh? Ndio maana msikuwe naamini watu, mkuwe naamini njoo Yesu. Yesu yenye Yesu anasema njoo kweli, paske yeye njoo kweli na yeye njoo njia. Yeye njoo anasemaka kweli. Yesu anasema wale kondoo zangu wanapokuja kwangu ninawapatia uzima na hawatapotea. Vedile hawawezi potea hata milele. Sikia sasa hapa mbele. Anasema wala hakuna mtu anayeweza kuwanyang'anya toka mikono yangu. Unasikia kisi Yesu anasema hatutapotea hata milele, tuko na uzima wa nini? Wa milele. Aseme na hakuna mtu mwenye atakuya anakia kutosha mu mikono ya Yesu. Sai hivi sai tunakutosha, tunakuangusha mikono ya Yesu. No, hakuna, hakuna. Yesu anasema mie niko mu mikono yake, ananichunga, yeye ndio wokovu wangu, ananichunga, ananiprotege. Aseme hakuna mtu, vedire haiko kusema mie ndio ninajichunga. Haiko wewe ndio utajichunga katika mikono yako mwenyewe. No. Haiko wewe ndio utajichunga puke ufike mparadiso. No. Wakukuchunga ni Yesu. Yesu anasema wako katika mikono yangu na hakuna mtu ambaye anaweza kuwatosha katika mikono yangu. Vedire Yesu ashakafanya mikono yake hivi, anaifunga sana juu mtu asikie anafanya nini? Anamkutosha katika mikono yake. Njo haiko wewe utajichunga useme mimi ninajichunga. Juu kama kwa mfano wanakia wananitosha mikono ya Yesu. Probleme ni nani? Haiko yangu. Probleme ni ya Yesu. Ile ndio verite ya Biblia. Wakinitosha mikono ya Yesu. Yesu anasema hapa, ninawachunga na wapo katika mikono yangu na hakuna yule ambaye anaweza kuwatosha katika mikono yangu. Wakinitosha mikono ya Yesu ni nani? Wakinitosha mikono ya Yesu, probleme haiko yangu, ni ya Yesu. Paske Yesu ndio analapa, anasema hakuna mtu ambaye anaweza kumtosha katika mikono yangu. Njoo ile kweli. Ndio maana Yesu ndio baba yetu, tumuogope, tumupende na tumupende gisi yeye ndio wokovu yetu, mwenye amekia tuokoa, ametuletea uzima wa nini? Wa milele. Na hii uzima wa milele mtu anaipata wakati unaamini Yesu, unampenda, umemsikia. 2, unatubu. 3, unabatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Hapana kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. No, no, no. Hiyo ni ubatizo ya kinyume ya Biblia. Wote ambao Yesu alitumaka waende batiza, walibatiza watu kwa jina la Yesu Kristo. Maana Petro alisema hakuna wokovu katika mwingine na hakuna jina lingine tulilopewa tupate kuokolewa nalo isipokuwa jina la Yesu Kristo. Ndio maana nataka kuambia kwamba wokovu ni Yesu Kristo. Mtu asikudanganye kwamba wokovu ni mtu fulani, mtu fulani nini na nini. Hapana, wokovu ni Yesu. Na Yesu ndiye anatuchunga. Hapa anasema anachukua katika mikono yake ili hakuna mtu anaweza kututosha katika mikono yake. Na hakika tuna uzima wa milele, na uzima wa milele huu hauna mwisho hata kidogo, hata kidogo. Alafu njoo ile ndugu yangu, wewe ambao unapenda Yesu Kristo akuwe Mungu wako, akuwe Bwana wako, akuwe Mwokozi yako, naamini utapenda mahubiri haya na utatia ulizo. Kama unakuwa na ulizo, uliza, nitakujibia kama kwa neema ya Mungu. Basi Mungu awabariki nyie wote ambao mmenisikiliza kuanza mwanzo mpaka mwisho. Ninakuombea. Baba yangu uliye juu ya yote, asante tumepanda neno lako. Wewe ndiye Mungu wa kweli. Asante kwa wokovu ambao umetupatia. Asante kwa ile ambayo Bwana damu yako uliyomwanga msalabani kwa ajili yangu na kwa ajili ya ndugu huyu. Acha basi Mungu neema yako ifatane na yeye. Acha basi Mungu hatua na decision ambayo amekamata katika maisha yake, Seigneur Jésus, ninamuombea Bwana neema na uwezo na nguvu ifatane na yeye katika maisha yake yote, na ajue kwamba Yesu amelipa deni juu ya dhambi zake. Acha basi Mungu, wewe wote ambao wamenisikia uwajaze nguvu na neema na rehema zaidi. Wale ambao wanapenda Bwana uwe Mungu wao, Wawashie tena moto katika mambo yote Bwana. Shida zao zote uzichukue na uwafikize katika ufalme wako Yesu Kristo. Na waombea neema na ishara na baraka zifatane nao katika mambo yote. Bariki huyu mama, kaka, dada, papa, huyu kaka anayenifata katika somo hii. Ninamwombea neema na heshima na mali ifatane na yeye, na zaidi ya yote akufate toka sasa, ni katika uwezo wa jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai,